Yes, ni Konde Gang imewasili hapa na kama tulivyowafahamisha kuna utambulisho leo wa msanii.
Yeah.
Of course alishatambulishwa, lakini kwa mara ya kwanza tunazungumza naye kupitia Uhondo.
Yeah. Mm.
Nilivyomwona kwenye picha na video nilikuwa namuona mkubwa mkubwa, kumbe kadogo dogo.
We, hata mimi mwenyewe nilimuona huyu kibaba cha watu.
Dadina.
Hizi picha zinawakuza eh?
Dadina hata wewe.
Nilimwona mkubwa kumbe kadogo dogo.
Dogo.
Alafu sasa mkurugenzi mwenyewe akawa ameshatoa warning. Wadada naona sala kidogo kama ndugu zake wana kujiwekaweka hivi, angalieni wadada wa mjini. Sasa mimi nikajiuliza, wapo hao wadada unaowatangazia wapo sasa hivi?
Wapo, kwani wasiwepo? Wameenda.
Ah, wana ndoa zao sasa hivi, washafungiwa.
Wamefungiwa quarantine.
Ah, wako huko, wapo sasa hivi.
Ibraah, karibu.
Asante sana sana.
Ujambo?
Sijambo. Shikamoo.
Niamkie wewe maraba.
Hey. Dada vipi?
Ibraah na mimi niamkie.
Nakunyima nini?
Huyu baada ya miezi kadhaa
Shikamoo faza.
Marhaba, marhaba.
ukikutana naye hata kuamkii tena. Anakuambia mambo vipi?
Kwa tuanzie hapa hapa karibu karibu.
Mambo vipi?
Mambo vipi Sister Dina?
Alafu hiyo mambo vipi? Alafu kama nimekuelewa wewe.
Aya.
Kaka nimekuelewa hivi.
Wanakujaga wanaanza kukuzwa na tasnia. Wanakuwa kuamkii tena.
Nashangaa shikamoo unaitafuta ipate. Hebu niamkie kabisa ndugu yangu.
Shikamoo mamangu.
Haya marhaba.
Eti shikamoo mama.
Shikamoo mama.
Nikanikuza zaidi.
Kaka Keruksana.
Kakake Ruksana. Jamani, karibu kwenye Uhondo.
Asante, nilikuwa naambia dada zangu kwamba msifanye mnachokifanya, kifanya itakuwa ni uhujumu, ni sana kuhujumu uchumi. Yaani ukimwona Ibraah afu kwa dada zetu, sio ila Dina.
Ndio.
Kwa dada zetu kumuona Ibraah afu ukashindwa kumDM na maana ni kuhujumu uchumi wa nchi, kwa sababu utasababisha mapato yaende nje kama alivyoenda kwangu mimi, mapato yaenda Italy. Kwa hiyo ni uhujumu uchumi huo.
We mapato yako hayaendi Italy.
Utapewa kesi la kuhujumu uchumi.
Kwa hiyo ulikuwa unawashauri wawai.
Unataka wawekeze hapa hapa.
Yasirudie makosa yanayofanyika.
Sasa wapo. Wao ulikuwa unawaambia kina nani? Maana hawapo sasa hivi.
Wewe wapo wengi.
Zamani Labda sasa hivi wale wa Insta.
Wapo.
Ukiona wapo labda wewe swebe soko lako alipo.
Labda. Ah, mimi hata sina soko lakini hawapo.
Na watu wana soko.
Wewe wapo wengi sana.
We muulize tu Harmonize mwenye DM yake ipoje.
Harmonize wanaingia huko kwa wewe mpaka leo wanakuja kwako DM.
Nisogezeni hapa chini. Kama hapa sawa.
Si ndio nawaambia msijutie, msije mkajutia baadaye makosa mliyofanya.
Eh bwana, kweli mimi siko sokoni.
Sabe DM yako ina ngapi kwani?
DM kwanza hiyo DM naweza nikakata mwezi, sijui DM ndo nini.
Sawa basi, okay, twende kwenye pointi ya msingi.
Yeah.
Konde, Harmonize, maana wewe ndo baba sasa.
Tembo.
Alafu umemleta mwana kuja kumtambulisha. Aha. Ibraah, hii mara yako ya ngapi kufanya interview?
Yeah, ma. Mara yangu ya kwanza kabisa.
Ya kwanza kabisa. Toka umetambulika rasmi kisanii.
Yeah.
Lakini before umewahi kujaribu mziki kabla hujakutana na Konde?
Yeah, nishaifanya. Nishaifanyia hivyo vitu.
Okay. Mimi nimeona video, nimeona ukitambulishwa, nataka kujua ulianza vipi na ulikutana vipi na Bwana Konde na alikupokeaje?
Ilivyoanza nilikuwa nipo zangu kijijini.
Picha lilivyoanza sasa.
Picha ilivyoanza nilikuwa nipo zangu kijijini.
Kijiji gani hicho, mkoa gani?
Mtwara.
Mtwara.
Tandahimba
Ala.
Kumbe
Lukokoda.
Kumbe wa kwetu pia.
kule kule nyumbani.
Basi sasa kipindi nipo kule nimeanza kuimba nikiwa niko shule, niko mdogo sana. Kwa nasoma darasa la pili nimeanza kuimba, nilikuwa nasoma darasa la pili. Sasa nilikuwa na anko wangu ambaye nilikuwa naishi naye karibu sana na yeye. Yeye alikuwa ni mtu wa mizunguko mizunguko, kwa hiyo aliponisikia naimba, nilikuwa nyimbo ikitoka mishaimeza, kesho ananiambia, ah, mbona mpo wangu unajua kuimba vizuri, tunga basi za kwako. Nikamwambia sawa mjomba, sababu nilianza kidogo shule kati nimechangamka changamka, nisikuwa vile sana.
Ukuwa nyonde nyonde.
Ya sikuwa nyonde nyonde. Kwa nikaanza kuandika nyimbo zangu kidogo kidogo, najifunza uandishi, japokuwa sikupata nafasi ya kuingia studio. Hivyo hivyo nikapambana pambana mpaka nilipomaliza shule darasa la 7. Anko akaniambia sasa hivi unaweza ukafanya kitu chochote ambacho unahitaji kufanya, naweza nikakusupport kwa sababu sasa hivi shule umetoka. Tuangalie sasa hivi unaweza ukafanya wakati tunasubiria majibu ya mtihani yakishatoka. Nikamwambia sawa. Kwa pale kijijini kwetu kulikuwa kuna mshikaji mmoja hivi anaimba imba. Kama ameandika.
Kijiji chenu ni cha kina Konde?
Hapana, ni tofauti.
Cha kina Harmonize? Tofauti.
Hapana, ni tofauti.
Kinaitwaje?
Lukokoda.
Ni?
Lukokoda.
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 Yeah.
Ila wilaya ni hiyo hiyo Tandahimba.
Ya wilayani ya Tandahimba.
Okay. Lukokoda sasa upo.
Kwa wakati nimeshamaliza shule hivyo, angu akaniambia sasa hivi naweza kukusupport. Kwa kuna mshikaji alikuwa anaimba imba, alikuwa anaitwa Mankacha nakumbuka. Akaniambia mdogo wangu, mimi nimeandika ngoma hii hapa, kwa nahitaji nikushirikishe. Nikamwambia ah bro, itakuwa ni ngumu sana kwa sababu mimi sijaingia studio nikafanya hivyo vitu. Akaniambia mdogo wangu, mbona unaweza, jiamini. Nikamwambia sawa. Tukaenda studio, Wilayani, maana nilikuwa naishi kijijini mipakani karibu kule, karibu na Msumbiji kabisa, ukivuka mpaka unaingia Msumbiji. Kwa tukaondoka hapa tukaenda wilayani. Tulipofika wilayani kaenda akalipia hela, tukaingia studio kama kunishirikisha. Kwenda pale nikafanya ngoma yangu ya kwanza studio, ilikuwa inaitwa THB. Kaenda pale Kwa kule kule Tandahimba.
Iko kule kule.
Kule kule liko
Nilipoendaga pale kama amerekodi verse yake, mimi nikatia verse ya pili, niseme ni robo verse. Sababu ilimba kidogo sana. Sema wale wasimamizi wa pale wa ile studio wakawa wamependa kipaji changu, wakaniambia basi nataka tukusaini uwe lebo hapa.
Wakakuelewa.
Wakaniambia unaimba vizuri, nika sawa, hamna shida. Kwa hiyo nafanya kazi pale. Natoka zangu naenda kijijini.
Naomba sauti yako ipe maisha kidogo.
Make uko kama kwenye ripoti ya leo umekuwa nyongo
Yaani umekuwa nyonde tena.
Sawa.
nyongo.
Natoka zangu naenda kijijini, nakaa labda siku 3 siku 4, narudi nakuja zangu pale mjini naishi hapo, wananitafutia vyala vyakula, wananisaidia. So ikaendelea ikaendelea, nipo pale lebo. Nakumbuka 2014 kama sikosei, mpaka kuna tamasha pale la msanii bora wa wilaya. Kwa hiyo tumeenda kushiriki, nikachukua. Nilipata kizawadi changu 100,000 na kisimu kitekno hivi.
Ukashinda mwenyewe msanii bora wa wilaya.
Ya, nikawa nimeshinda.
Nyingi.
Kwa wilaya Tandahimba.
Wilaya ya Tandahimba hiyo.
Kwa kule ikawa jina langu limeenea sana. Ikawa nimetangazika tangazika sana, kwa hiyo hawanishangai tena.
Okay. Sawa, tutaendelea. Msanii bora wa wilaya ya Tandahimba 2014.
Ndo anaanza safari hiyo.
Uhondo.
Harmonize, toka umetoa wimbo wako huu wa singeli, kwa sababu before hukuwa unafanya singeli.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nimeona ulivyotoa wewe na wengine wote wakaja.
Yeah.
Ukawa kama umewaamsha hivi.
Yeah.
Alafu wewe ulisema umeipeleka international, sasa wenyewe ikabidi wapambane, yani
Ionekane international na wao.
ionekane na wao international hivi. Lakini Bongo Flava kuja kwenye hii singeli ambayo umeifanya wewe ya kina, unajua hii sio singeli ile yenyewe.
Ya, hii singeli ladha.
Ile ya kina Dogo Mfaume. Yani kama ukaturudisha kina Dogo Mfaume, kina Omari Omari.
Singeli mixer mchiriko fulani hivi.
Legend.
Ukiwa unaufanya uliona utakuwa mkubwa kiasi hicho ulivyo sasa?
Dadina, labda mimi nazungumza kitu kimoja. I'm alright, I know what I'm talking na najua kitu gani nafanya at the moment. So kwangu mimi naona kama ni blessed tu. Yaani sasa nikasema kwamba mimi ndo najua kuliko wasanii wengine, au naweza nikasema tu Mwenyezi Mungu alileta hilo wazo kwamba wasanii wa Bongo Flava mjue kwamba Singeli ni muziki wenu na mnaweza mkafanya pia na watu wakapenda. So wakati muda wa kulipresent hilo wazo, kulishusha kwenye vichwa vyetu, kwa bahati tu nzuri likapitia kwangu.
Okay.
So mimi nilivyo, ukawa tu muda mwafaka.
Ukawa muda mwafaka.
So imaanishi kwamba eti mimi nafikiria sana kuliko wasanii wengine, hapana. So namshukuru Mungu kwa hilo, lakini sidhani kama ni vibaya kwa sababu mimi nimefanya na watu wengine wamefanya, ni kitu kizuri kwa sababu Singeli ni muziki wetu na muziki wetu asili, hatuwezi kukataa. Yaani Bongo Flava, si Afrobeat, Afro East ni muziki ambao unachanganyika na muziki fulani hivi wa Afrika. Lakini ukizungumzia typical sound yetu sisi ni Singeli, naweza nikasema hivyo. Na huo mnanda sio ni same. So, kama walivyo Nigeria wana muziki wao, kama unasikiza kina Burna Boy ile Demsha ndio kama singeli zao, kina Naira Marley ile Masopi ndo kama singeli yao.
Wana mapigo yao fulani hivi.
So ni kitu kizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia basi mtu asijisikie vibaya kwa sababu eti kwamba kwa kuwa sio Harmonize amekuwa kwanza kuimba, mimi nikiimba naonekana naimba nimefuata Harmonize alichofanya. Tufanye kwa sababu ili ni wazo, kama unasema mwanzo, ni wazo tu ambalo Mwenyezi Mungu ameamua tu kulipitisha kwangu, na mimi ni msanii tu kama wasanii wengine, so we can just do it more and more and more.
No.
Yeah.
Zamani siku unasema geza geza mshindo wa gereza zamani. Yaani ukifanya kitu alafu mtu akakopi akafanya kama ulivyofanya tunaita geza geza. Zamani.
Lakini kukopi kitu kizuri sio kitu kibaya.
Lakini sio mbaya, sio mbaya, mafanikio hayo pia.
Huu ni mziki wetu na sijasema kwa mimi ndo nimeanzisha Singeli.
Ni mziki upo.
Yeah.
Wameanza kuimba watu wengi.
Yani sio kwamba wewe umeanzisha, wewe katika ile timu ya watu ambao walifanya mziki wa Bongo Flava kwa kidakindaki ile. Wewe ulivyotoka kidogo ukafanya hivi, alafu kuna watu wakasema, "Hey, kumbe inawezekana eh?"
Yaani ni hivi, kwa lugha nyepesi ni kama uliwafanya kufumbua macho kwamba we can do this.
Yeah. Ufungua.
Yaani kumbe tunaweza tukaufanya huo mziki tu.
Yeah. Narudi kwenye point yangu nilipozungumza mwanzo kwamba ilifika wakati Mwenyezi Mungu alitupa ufunuo kwamba Singeli ni mziki wetu, tunaweza kufanya na ikawa kitu kizuri. So wakati anatoa ufunuo
Ukafunuliwa wewe.
sio kitu kibaya.
Harmonize,
Ufunuo.
Sio kitu kibaya.
Umeplani kufanya wimbo mwingine wa singeli?
Of course this is our sound, Dadina. Yani hii ni sound yetu, so we must do it more and more and more and more. Yeah.
Okay, utafanya binafsi ama utashirikisha mtu, umeweza kumshirikisha mtu wa international hivi?
Vyovyote vile, kwa sababu mi What I think, naona kabisa Singeli ni mziki ambao unaweza ukaenda sehemu nyingine. Lakini pia hata kwenye record label yetu nilikuwa nazungumza na viongozi, wamesema punde si punde wanaweza kawa na wasanii wengine wa Singeli pia wakawasign. So ni kitu kizuri pia hata record labels zikafikiria hivyo kuwasign wasanii wa Singeli pia.
Mkasign.
Sije nikasign mimi nikaonekana Harmonize ame. Yeah.
Okay. Haya, tuko na Harmonize. Leo ametuletea kijana wake Ibraah na ni msanii wa kwanza kusainiwa katika Konde Gang.
Ibraah. Konde Gang.
Yeah.
Ehe. Tunaongea na Ibraah na pia tunaongea na Harmonize.
Yeah.
Lakini Ibraah alituambia sasa kule kijijini jinsi alivyoanza, kwa sababu unapoletewa msanii unasema huyu naye katokea wapi?
Yeah.
Kweli.
Yaani huyu Harmonize mjini hajaona wasanii wote amjumuone yeye.
Yeah.
Umeona?
Kumbe safari yake ipo.
Ehe, kwa lazima tumjue ili tuone amefikaje fikaje.
Yeah.
Bwana Ibraah, sogelea mic. Huyo uliokaa naye Makonde mwenzi au mwonge kimakonde kidogo akuchangamshe.
Hebu pigeni kidogo. Pigeni kinyumbani.
Mbona mbabaifu?
Hebu msemeshe kimakonde
Hebu
Mbona
kidogo.
salimianeni kinyumbani kidogo.
hajachangamka? Eti Ibraah, mbona hujachangamka?
Sasa msemeshe kinyumbani.
Niko vizuri, niko vizuri.
Maana mara yake ya kwanza tunamuelewa bado.
Ah, ndo mara ya kwanza.
Yeah.
Jisikie nyumbani alafu upo na dada yako ujue.
Sasa
Sawa sawa sawa.
Sawa.
atajuaje kwa dada yake?
Haya. Tuendelee, tutaongea baadaye Kimakonde vizuri tuende.
Sasa Ibraah unajua ndio alikuja kuwa mshindi pale nani
Wapi Lukokote?
Tandahimba.
Tandahimba,
Tandahimba
Tandahimba.
wilaya Tandahimba.
2014 akawa ndio
Msanii bora wa wilaya.
msanii bora wa wilaya, akashinda 200,000 na simu, uongo?
100,000.
Ilikuwa
100,000.
Laki
Ilikuwa ni 100,000.
100,000 na simu.
Basi ukajisikia raha mwenyewe.
Nilijisikia raha sana kwa sababu sikutegemea. Sikutegemea kutegemea na mziki wa kule kinyumbani.
Ukawagombanisha wadada?
Unasikika tu kinyumbani nyumbani, afu hicho kitu hakikufanyika kabla. Kwa hiyo ilifanyika ni mara ya kwanza kabisa kinafanyika, afu mimi nikachukua. Kwa hiyo ilikuwa ni faraja sababu napenda mziki na nimefanikiwa katika mziki kupata hicho, kwa hiyo nilifurahia sana. Yeah.
Ukawa tishio pale Tandahimba.
We.
Baada ya hapo
Baada ya hapo ilipokuja kutoka majibu ya mtihani wa darasa la 7, nikawa nimefaulu darasa la 7.
Hongera.
Nikamfuata mama nikamwambia mama nimefaulu bana. Kwa sababu sisi kwetu babangu mimi kamwacha mama wakati mimi na miezi 8 kama sikosei. Afu alimwacha mama yuko na mimi afu yuko na brother wangu. Kwa yani kama maisha yetu
Okay.
Mlibaki wawili, wewe na kakako sasa.
yalikuwa yako tight sana.
Baba alifariki ama alimwacha kwenda mahusiano mengine?
Tukabaki tu baba bado yuko hai na alikuwa na mahusiano mengine. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi tofauti kidogo. Nikaenda nikamwambia mama, mama akanambia da mwanangu mimi namsomesha kaka yako.
Okay.
Na hii hali wewe mwenyewe unaiona, mimi kweli kukusomesha mwanangu sitoweza, nisikudanganye.
Pamoja na kwamba umefaulu.
Pamoja na kwamba umefaulu. Kwa nikafunga safari pale nikaenda hadi kwa baba. Kijiji, unapita kijiji cha kwanza, kama kijiji cha pili hivi mbele. Nikaenda nikamwambia bwana mzee iko hivi na hivi, akaniambia da mwanangu mambo magumu. Mimi kwa kweli sina hela. Yaani siwezi kununua, yaani sina hata hela kununua uniform kwa. Nikaona sawa.
Mwaka gani huo?
Ilikuwa ni 2011 nimemaliza darasa la 7.
Okay.
Yeah. Kwa nikarudi kijijini nikamwambia sasa mama, kwa baba nimeenda imekuwa hivi na hivi na hivi mpaka hapa. Baba amesema hela hana. Kwa hamna njia nyingine ya kunisaidia mama. Akaniambia mwanangu tukae tuombe Mungu tuangalie kama kitu chochote kitapatikana tunaweza tukafanya. Nikamwambia sawa. Kanaendelea kustruggle. Sasa kipindi kile kule nyumbani kulikuwa kuna sababu kwetu kupo wanafyatua zile tofali zile za mkono hivi.
Ya simenti au ya kuchoma ile?
Ni zile za kuchoma zile. Kwa nikawa nafyatuaga tofali, nikipata vibukubuku vyangu naweka, pata buku mbili naweka. Hivyo nikawa naendeleza maisha yangu hivyo, nikipata hela kidogo nampelekea mama tunakula. Ya maisha kawa yanaendelea.
Kwa shule ikawa ndo basi tena.
Kwa shule ikawa imeishia pale. Sasa pale ikawa nikijichanga, nikiona sasa hivi bwana, sasa hivi nimeandika ngoma yangu moja, naenda zangu anko namwambia bwana anko naomba nauli bwana, anigea buku sababu hapo nakwenda hapo Tandahimba wilayani ni 1000 tu nauli. Kwa hiyo ikawa ananipa vinauli, nachukua buku. Naenda zangu hivi, nikishafika kule sababu niko rebo. Kwa nilikuwa nalala studio pale. Kulikuwa na kichumba hivi vocal room ndo nakaa huko. Kana naenda na rekodi.
Una rekodi mwenyewe.
Kana nimerekodi rekodi pale. Kafika stage nikaona kama yani huku kijijini nitarekodi mpaka lini sababu na rekodi watu wanasikia na yani nasikika tu yani uanda ule pale yani.
Unasikika kijijini tu? Tandahimba tu.
Sasa huku nitarekodi huku mpaka lini na rekodi? Naona kama muda wangu unapotea bure na rekodi alafu yani sifiki popote. Na watu wanakusikiliza afu wanakuambia mdogo wangu unajua sana. Kwa ikawa inaniumiza sana.
Inaishi hapa hapa.
Japokuwa watu wananijua sawa. Ila sawa unakosa hata hela ya kununua hata nani basi t-shirt upendeze unakosa. Nikaona da maisha. Sasa kuna mkoo wangu mmoja anaitwa Anko Yasini, alikuwa anaishi huko, anaishi Yombo pale, mpaka sasa yuko kule Yombo nadhani. Alikuwa amerudi huko kijijini. Alipokuja kijijini Akasikiza ngoma yangu moja, kuna ngoma niliandika nilikuwa naita My Wife. Akaniambia, ila sasa mbona unaandika mziki ambao wewe ndani nao?
Wewe mdogo.
Nikamwambia sasa ndo mziki unavyotaka mjomba, kwa sababu mziki huwezi kujiandikia tu wewe, kwa sababu una mashabiki ambao wanasikiliza mziki. Inabidi uandike story yoyote ambayo unahisi itakuwa ni nzuri kwa jamii.
Watu wataipenda ya.
Akaniambia sawa. Ila sasa huku utaimba sana mjomba wangu, huku hamna cha maana. Kwa hiyo itabidi uondoke. Nikiondoka tuondoke wote.
Akulete.
Twende mjini. Alafu kule utakuwa unafanya kazi za kawaida, unatafuta hizo nafasi, labda unaweza ukafanikiwa mjomba wangu. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nimeenda kumwaga meneja wangu, maana nilikuwa namuita na meneja wangu sababu ni anko wangu ambaye alikuwa ananisaidia hizo nauli za kwenda huko wilayani. Kaenda kumwaga.
Naenda Dar es Salaam mimi.
Nikamwambia anko Duke bwana, mimi inabidi tu niende Dar es Salaam, niende kaangalie riziki kama naweza nikapata. Mungu akibariki huko basi ikiwa vizuri tarudi anko, tutaishi wote. Mambo yatakuwa tu sawa, yatakuwa mazuri. Akanambia sawa anko. Kwa hiyo kawa nimesafiri nimekuja huko Dar es Salaam nikafikia 2016.
Mwaka gani huu? Okay.
Sasa kana nasafiri natoka kule kijijini
Mbona unacheka?
sababu anko kitambo sana alikuwa amecheza na brother hapa.
Na Harmonize.
Konde Boy. Alikuwa amecheza na bro kwa akanambia nilishawahi kuendaga hivi nikapewaga namba za brother yako Rajabu. Kwa chukua hizi namba ukifika huko wakati unafanya hizo mishemishe zako wewe unamcheki. Kana nampigia sana simu bro, nilipofika da. Mpigia sana simu.
Kaka Rajabu huyo.
Bro vipi? Safi, nani mdogo wangu? Ibraah bana. Twi twi twi.
Anakata. Aya.
Mambo yanazidi kuwa magumu.
Kaka Rajabu alikuwa bize.
Piga sana, piga sana, piga tena. Kipindi kile nimefika vile karibuni nipigia sana simu nyingi. Piga simu nani? Ibraah bana, poa ndakucheki mdogo wangu. Kimya. Kaona sasa nafanyaje? Kuna siku nikampigia simu, akaniambia mdogo wangu nitakutafuta. Sasa akanipa imani ya kwamba ameniambia atanitafuta. Sababu niliongea naye kama maneno 6 hivi, nikaona okay, leo uko serious. Basi nikawa najiuliza sasa katika akili yangu, sawa atanitafuta. Ila sasa akinitafuta akiniambia njoo nikusikilize, nitamwambia nini? Yaani je, nitakachokifanya atakipenda? Ile kitu ndio ilinipa nguvu ya kwanza kutafuta sehemu ambazo wanafundisha music. So nikawa nahangaika sehemu tofauti tofauti. Jua da hapo nakaa Yombo kwa anko.
Hapo unakaa Yombo sasa kwa anko.
Anko akaniambia sasa huwezi kuwa unafanya tu kazi ya muziki. Sasa mimi nilikuwa nikiamka asubuhi naenda sehemu za muziki, THT, mara Kigamboni, KCC. Kwa ikawa nashughulika na hizo habari za kutafutia mambo ya muziki. Ananiambia anko sikiza kwa nikwambie, ukifanya hivyo unaweza ukafeli. Kwa sababu itafika siku hauna nauli na mimi mambo yangu ni magumu. Utakwama, utaishia njiani. Nikamwambia sawa.
Kutakuwa hamna uelekeo tena.
Kwa akawa amenipointia CD, akaniambia basi utakuwa unauza CD siku za kupumzika utakuwa unaenda kufanya muziki. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo ikawa nachukua CD Kariakoo naenda zangu Tabata. Zangu Tabata nazungusha CD. Kipindi CD tulikuwa tunachukua 1000. 1000 unaenda kuuza CD 2000. Kwa hiyo hivyo nauza CD, nauza CD. Brother wangu akawa naye amekuja da. Mara brother wangu ananifuata mimi, yule alokuwa anasomeshwa.
Alikuwa mama anamsomesha sasa.
Akaacha shule yenyewe, nikaona akaja da. Alipokuja da akawa amechukua chumba Buza pale kwa Lulenge. Akanambia mdogo wangu CD hizo umeuza sana, basi njoo sasa hivi huku tufanye biashara hiyo. Kwa akanambia, nikaongea na anko, nikamwambia anko bwana mimi natoka naenda kwa bro. Ameniita kuna issue naenda kusikiliza. Kaenda kumsikiliza, akaniambia mdogo wangu CD naona kama sio fresh sana. Njoo tuuze makoti ya mtumba, labda mambo yanaweza kukaa sawa. Kwa hiyo nimetoka kwenye CD nauza makoti ya mtumba, alikuwa na pointi pale Karume pale.
Makoti ya baridi yale. Okay.
Na pointi pale unapiga pass pale Machinga Complex pale juu, naweza tu kuuza poster. Kwa hiyo nimeuza koti hivyo, kuna uza koti.
So koti kama hizo hapo?
Ni kama hizi za suti.
Za suti, okay.
Kama nauza koti poster. Kwa kipindi nauza koti poster, nilikuwa sababu mimi nilikuwa naishi Buza. Kipindi nauza koti nikaona kama mbona nachelewa? Yaani kama ningeenda kuuza koti na sababu inabidi nifunge saa 12. Saa 12 nakosa muda wa mazoezi ya muziki, nikaona da, hii itanifelisha sana. Nitafeli kwa sababu mimi napenda sana muziki. Nikaona hii itanifelisha. Kwa hiyo ikabidi nihame Buza. Nikaondoka kwa bro, nikamia zangu Kigamboni. Nikawa nakaa na mshikaji wangu mmoja yule nani Hamisi yule Hamisi BSS yule. Nimekutaga katika hicho chuo.
Hamisi huyo juzi hapa?
Wakati nimekutaga katika hicho chuo anapiga piga gitaa. Alikuwa katika watu niliokuta katika kile chuo.
Uhondo.
Bwana OCG bwana kitambo Hizi ni zile nyimbo za classic ambazo ukisikiliza Zinakukumbusha vitu, alafu kama bado mpya vile.
sana sana. mpaka leo bado zinakudunda moyo.
I don't know one thing about muziki wa zamani imekuwa kwaje, yani okay, kwa sababu ndio hivyo muda umeenda sana. Yaani ukisikia unaona wow.
Unasikia upya.
Ukisikia ngoma kama leo, yeah, nakuhitaji penzi wangu nakuhitaji.
Unaniita. Kuna kibaba alichejea akijuagi kugani wala nini.
Hata kuchekesha kitu.
Unaniita.
Anajua unaniita.
Zamani wakati mimi kwa kijijini kuna mwana mmoja alikuwa anaishi Dar. Sasa huyo mtu akitoka Dar anakuja anawasimulia, mnakaa. Kwa watu ambao wameishi vijijini, wamezaliwa mkoani, mnajua mambo. Kwa waliozaliwa Dar es Salaam kwa mabishio hawezi kujua. Lakini sisi ambao tumekulia mkoani tunazijua hizo. Yaani mtu akitoka Dar mnajaa hivyo mnamsikiliza, mnaona kama Ushaelewa eh?
Aje na story.
Kwa katika story anapenda story nini. Sasa hii ngoma wakati imetoka, sisi kijijini hatuijui hivi ndicho. Ndio akaniambia jamaa mmoja, imba nakuhitaji, nakuhitaji. Afu mimi nitakuwa naitikia nakuita, naita. Kwa jamaa kana naimba nakuhitaji. Penzi wangu anaitikia
unaniita.
Sasa baada ya siku tatu ile ngoma imefika kwenye redio.
Imefika kijijini sasa.
Kwa hiyo ni uko na mimi niimbe sauti ya mwanamke. Kwa hiyo mimi ni mwanamke wako. Akaogomba. Sasa nyimbo tu. Kwa nini uniambie niimbe mimi kama mwanamke?
Hiyo tatizo imetokea wapi?
Alivyojua sasa.
Na alipojua wimbo sasa kwamba kwa ina maana wewe ulikuwa unaambia mimi niimbe kama anavyoimba mwanamke.
Afu yeye ndo anajiimba Kidume.
Afu unajifaa kidume. Njoo kwangu nachotaka taku utanipa.
Bwana
Sala mwengu ambwisa.
Sema yule jamaa kufanya kazi kubwa sana mule. Na kuita.
No, ametia melodies ni kitu kikubwa sana. Huyo angeimba tu nakuhitaji mpenzi wangu nakuhitaji, afahamu na mtu anaitikia nakuita ingia isingependwa.
Hiyo ndio ilonogesha sasa.
Yeah.
Yani maajabu yako pale.
Now
Kweli kweli.
Bwana tuko na Konde Boy,
and Konde Music Worldwide in the building.
Tembo.
tuko na Tembo.
Tembo, kuna Nyati.
Kamleta nani? Nyati. Kwa hiyo wakae wakijua popote wanaotusikiliza kwamba Tembo yuko na Nyati. Tembo anamtambulisha Nyati aka Ibraah.
Wacha Bwana Ibraah. Lakini pia tunasikiza mziki mzuri.
Yeah.
Yeah, yes.
Kama unavyojua EFM muziki unaongea.
Ni kweli.
Ibraah, mimi naitwa Dina Marios.
Yeah.
Yule anaitwa Swebe aka Nyegere.
Nyegere. Sasa hivi tunatamba na majina ya wanyama. Mimi Nyegere. Na wivu
Tuko na Tembo.
Tembo.
Konde Boy.
Mr. Elephant, Mr. Elephant. They call me Mr.
Mr. Elephant.
Elephant.
Mr. Elephant. Wewe jina lako lipi?
Mi Twiga.
Twiga. Kwa hiyo sasa tu humu ndani jamani kuna twiga, kuna nyegere, kuna Mr. Elephant, yani huyu tembo. Alafu Ibraah vile.
Ibraah tumeambiwa jina lako. Umeshajua jina lako?
Mbona kama una wasiwasi nao?
Una sita. Konde alikuwa amemchagulia. Ulimchagulia?
Nyati.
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 Wewe nikuulize, wewe nyati unalitaka wewe una idea ya jina lako la mnyama?
La mnyama.
Sasa jina kama kachagua kiongozi jamani.
Unabisha wewe nani?
Mkubwa mwenye kampuni.
Labda una jina lako.
Nyati.
Amna hilo pendekezo la kampuni kwa
Sema nyati wana ujamaa.
hilo ni agizo toka jeshini bwana.
Nyati wana ujamaa wanakuaga wengi wale. Kwa uchache unawakuta 100, 200.
Wanakuwa kwa makundi sana.
Nyati.
Sema mkubwa.
Safi sana. Na unaongeleshwa na nyegere hapa.
Nakubali.
Uko poa?
Niko poa, niko poa.
Haya bwana, tuko na tembo huku. Twiga twenzetu.
Kuna nyani kaenda.
Nyani katoka.
Sawa Ibraah, tuko pamoja Uhondoni. Ukawa umeenda Kigamboni sasa ukakutana na Hamisi. Hamisi tulimwona kwenye mashindano ya BSS. Kwa anapiga gitaa moja fuatwa kwa kimpenda kweli Hamisi.
Sana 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 sana.
Ukakutana naye huyo, mkaa mko mnapiga misele pamoja.
Mko baada ya kwa swaso vile Kigamboni. Anko wangu sasa, huyu anko wangu ambaye sasa hivi ni meneja wangu, hata alivyoingia hivi Konde Gang ni meneja wangu, Anko Duke. Kwa akawa ametoka kijijini, alikuwa amekuja na gari ya mamake na bro hapa, sababu mkubwa mamake na brother Rajabu, sababu kipindi kile alikuwa ana dereva wa kumdrive kumleta huku.
Mamake na Rajabu.
Kwa akamchukua anko, sababu anko kidogo alikuwa yuko vizuri, tunajua mambo ya kijijini.
Dereva mzuri tu.
Kwa akawa yuko huku, akanambia anko, mimi nipo huku bwana. Kwa wakati nipo zangu Kigamboni nawasiliana na anko.
Kaa hivi.
Nipo zangu Kigamboni nawasiliana na anko. Anko ananiambia bwana niko huku anko, lakini pambana. Mi niko napigana kivyangu na wewe pigana kivyako, ili kutakao kutokea nafasi yoyote basi mambo yakae sawa. Nikamwambia sawa anko. Kama nimepigana pigana nikaenda Tabata, nakumbuka nilienda kurekodi ngoma kwa nani? Kwa Zesti. Kaenda nikarekodi nyimbo moja hivi ilikuwa inaitwa My Queen. Nikarekodi ngoma. Ngoma nikaihangaikia, nikashuti kivideo hivi, kivideo changu cha mtaani. Kidogo ikasogea, ikanipa matumaini.
Ikawa inasikilizwa wapi hiyo Queen, My Queen?
Tabata.
Yaani kufika popote kwa sababu sikuwa na uwezo wa kupush popote.
Ilikuwa inasikika Tabata tu.
Kwa ikawa imeishia hivyo hiyo nyimbo. Kwa nipo zangu mtaani. Karudi tena nikauza makoti sababu nilikuwa sina hela. So huwezi kufanya tu muziki hivi wakati una hela. Nikarudi tena kuuza makoti. Bro akawa ananilaumu, sasa unaenda kwenye muziki mara huku. Basi tulia sehemu moja tujue kama unataka ukae tu nyumbani tukuhudumie.
Unahangaika hangaika tu.
Kaa nyumbani tukuhudumie kama mtoto wa kike. Nikaona da.
Mjomba hapo kateleza.
Basi nikarudi nikaanza kupambana tena, nikapambana, nauza makoti, nauza makoti. Nikipata nafasi hivyo natoroka naenda kufanya hiyo vitu. Sasa kuna siku bro alikuwa yuko na tour, nakumbuka alikuwa yuko na tour ya Masasi kama kitu kama hicho ya Mtwara. Alianza Mtwara na akaenda na Chingwea, akaenda Masasi. Kwa mimi nikaangalia sasa, afu kwenye ile tour niliangalia ile ya kwanza ya Mtwara, kulikuwa na majaji ambao walikuwa wanasema anapita kuangalia vipaji, kama kuna watu wenye vipaji awasaidie. Nikaona ni nafasi kubwa sana.
Okay.
Kwa nikapambana na anko wangu akaniambia bwana, inabidi uje bwana. Inabidi uje sababu alikuwa amerudi huko hivi kijijini. Akaniambia inabidi uje kwa gharama yoyote. Yaani fanya tu uje huko sababu anaweza akakusikia unaimba vizuri. Ikawa ndo nafasi yetu, nikaona sawa. Tukapigana pale, nikajichanga changa, nikanunua viungo vyangu viwili vitatu kwa vya mtumba ili niende nikaperform.
Vya kutokelezea.
Nikabahatika nikapanda gari nikafika kule. Nilipofika kule sikuwahi kuonana naye sababu nilienda hadi katika hoteli ambayo alifikia. Nenda pale nikasubiria pale chini labda nitapata nafasi hata nikimuona hivi. Kwa nilikaa sana. Nikaenda kwenye ukumbi ambao anafanyia show, ulikuwa unaitwa Emirates. Nikaenda pale chini sana, nikaa saa 2 asubuhi mpaka saa 6 usiku, show inaanza, wanaanza kuperform wasanii, niko pale. Kwa tukaanza si watu wa show za utangulizi. Sasa kilichoniuma zaidi kule hakuwekaga majaji. Kwa nikaona kwa safari yangu mimi nimekuja huku, nimekuja tu kuperform, bora hata ungekuwa na majaji waniambie basi hujui.
Ujue moja.
Nijue moja kwamba sijui.
Uuze makoti ama uendelee kutafuta nafasi.
Ile iliniumiza sana, afu ni stress kwa sababu
Na lazima kwa sababu kutoka saa 2 mpaka saa 6 usiku.
nilipotoka nyumbani nilikuwa na malengo yangu, yani kama nikifika, niambiwe unaweza tumekuchagua au sijui, niende nije niongeze juhudi tena za kupambania kitu changu. Ili ni stress sana. Alafu sana nauli ikawa sina sasa. Nauli imekata.
Hilo.
Hiyo mwaka gani?
Hiyo ilikuwa ni sijui ilikuwa ni mwaka juzi.
2018 hiyo.
Mwaka juzi kama sikosei. Kwa nikaomba msaada kwa gari ya huyu bro. Gari ile ya PA. Sio gari ya huyu ile ya private yake hapana. Ile gari ya PA nikaomba washikani, nikamwambia bwana mimi nimetokea Dar lakini sina nauli ya kurudi. Nikuja nilisikia kuna majaji wanachagua chagua watu ambao wanajua kuimba. Kwa nikawa nimekuja hivi nije itesti zale, lakini ndio imedondokea pua sababu hapa hamna majaji, hamna chochote. Kulikuwa na washikaji akina Wega, nakumbuka kuna mshikaji mmoja alikuwa anaitwa Wega, mwingine alikuwa anaitwa Mwanasenga, akina Diaby, kitu kama hicho. Kwa akaniambia poa mdogo wetu, akanibeba mle ndani, ndo akanileta mpaka dawa, akani drop pale Temeke, mimi nikaendelea zangu Buza na harakati zangu, wakaja zao hivi. Pambana pambana sana pambana. Sasa nikasikia ofisi ya Konde Boy iko Sinza. Ofisi ya Konde Boy iko Sinza ya. Kana sawa, hamna shida. Kaka simu alikuwa apokee.
Simu bado alikuwa pokei?
Yaani kila ningempigia simu anaweza kapokea tu. Bro vipi? Safi nani? Ibraah bwana.
Twin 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 twin.
Nitakucheki, subiri nitakucheki. Poa, ndio imeisha hiyo. Kwa hiyo naenda pale Sinza. Naenda pale getini tunakaa tunamsubiria akifika na gari yake basi tumuombe pale. Bro tunaimba bwana tusikilize, nilikuwa na washikaji zangu tulikuwa tunaendaga pale kushiri. Kwa unakuta pale unakaa tangia asubuhi ile mpaka jioni, afu una 400 tu mfukoni nauli ya kurudi nyumbani.
Amjala bado.
Kwa una chili zako tu, unakunywa maji bombani pale unatulia. Ili afike mshikaji asikie basi hata kipaji chetu labda anaweza akatusaidia. Kwa kweli sikupata bahati ya kukutana naye pale mlangoni. Nikaona sasa ili nijiongeze nifanyeje? Nikampigia anko simu, nikamwambia anko, hapa mimi naona kama sielewi. Getini hapa naenda nasota sana, naenda getini nakaa, narudi nakaa narudi. Akaniambia anko usiwaze, ndo maisha, pambana, pigania kama unapigania kitu chako, usichoke. Nikaona sasa kama huyu ambaye ananipigania yeye ananiambia nisichoke, kwa nini mimi nichoke? Kwa basi nikaendelea kupambana vile vile. Kafika siku moja kuna underground ambaye alikuwepo pale, Anafanya kazi na alikuwa ameingia tayari katika kampuni, yani ipo katika check ups, unajua ukiingia lazima ukague kwanza una nidhamu na vitu kadhaa kadhaa. Kwa akanikuta pale mlangoni, nikamwelezea bana, mimi niko hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Akaniambia sasa ndugu yangu, mimi kwa kweli kukusaidia, kusema na kusaidia mimi nitashindwa, kwa sababu mimi mwenyewe ni bado sina ile, sina yani sina kauli. Labda naweza nikaenda kumwambia mtu bana, kuna mtu hivi hivi, kwa kusaidia mimi nitashindwa. Nikaona sawa basi sawa, kaendelea kupambana na kuja vile vile. Akaniambia labda uje mida fulani, sababu bro ajage asubuhi hapa. Kutoka ofisini anaweza katoka usiku sana, kwa hiyo ajage asubuhi. Ndio mida jioni jioni saa 10. Kwa saa ngapi najiuliza, saa 10 nije pale saa 10 na naishi Buza, nitarudi saa ngapi? Ila kabidi tu nikomae hivyo hivyo, nikawa naenda naenda. Siku moja nikakutana na mdada ambaye alikuwa reception pale. Ninahisi ni dada yake bro, anaitwa Amina. Kakutana naye mdada, nikamwambia bwana, mimi naimba bwana hivi na hivi. Akaniambia basi sawa, subiri nikaongea na meneja, kama wanahitaji vipaji tutakusaidia. Kwa kweli nikapata bahati nikapita. Akaja akanifuata akaniambia sawa, nikapata bahati nikapita.
Una bahati ujue.
Sana.
Sana ana bahati.
Una bahati sana.
Sana.
Lakini pia anastahili ukisikiliza, safari yake haikuwa rahisi, kwa hiyo alikuwa anastahili pia.
Ameihangaikia.
Apewe hongera.
Nimeona hadi gari imefanywa branding ya Ibraah ya Konde Gang.
Wow.
Yeah.
Kuna gari imefanywa tayari brand?
Yaani ukipita huko ukiona hiyo ujue ni yeye. Ni yeye.
Kwa ameshakabidhiwa na gari tayari?
Ni yeye.
Chezo.
Anamaanisha nadhani Sabi
Mi.
Ile brand.
anamaanisha gari yake ya media tu eh.
Yeah, ile brand ya kubwa.
Nilijua tayari ushamkabidhi.
Hivyo vitu vidogo tu.
Na kwa Harmonize?
Hivyo. Wewe unajua si makao makuu yetu yako wapi?
Vya baadaye kidogo.
Italy.
Huku kwenye upepo wa bahari. Ile ya Italy nyingine, ile ofisi kubwa kabisa ile.